So hapa ndio vile nilikuwa nimekueleza.
Okay.
Hapa ndio home.
Ah, mzee kofia. Mama.
Ah, poa sana bosi wangu, ni aje?
Niko poa.
Naona umetulia tulia tu hapo.
Ah ah. Mimi sipigi round, niko tu naenda shughuli zangu.
Oh, sawa bana, salimiana huko.
Aya, sawa, na mzee kofia. Toa hapo 50 tukule bana.
Umesikia sasa? We, saa hizi sina bana, nitakuorganizia.
Umeanza uchoyo?
Hapana bana, bosi wangu, si unajua tu mambo yetu.
Aya, sawa.
Wewe mtoto anakuzidi akili.
Katoto ka jirani yangu tunapigana nako story. Katoto kazuri sana haka. Kanaitwa Titi.
Oh, kana akili.
Karibu ndani.
Asante sana. Kuna nyumba smart sana.
Sawa.
Nikae hapa ama niende? Mzee kofia ameninyima 50. Huyo bosi wake ni kama ndo anaweza nipea. Leo ni weekend, bosi wake anaweza kuja leo. Akikuja nipate hapa. Nikipata 50, nikule njugu ya 10, niende ni watch boli ambao, alafu nitabaki na 20. Nitakuwa mbele sana.
Unaona vile nakwambia kale katoto huwa tunaongea nako tunapiga tu story mpaka saa 8 ya usiku.
Eh, eh. Na ni mwerevu.
Wazazi wake wanakubali. Lakini wewe leo umefanya vizuri kufika on time.
Aha. Ni nini? Mbona unashtuka?
Ufunguni kama nilisahau nikafungia ndani.
Unanifurahisha. Unaweza jifunga mlango uache kifunguo ndani.
Unajua sometimes nakuwa na mipango mingi mpaka nafanya kusahau vitu zingine. Lakini usijali vile nilikuwa nimekueleza, hii compound ni yangu.
Oh. Okay.
Immediately babu yangu vile alikuwa karibu anakufa.
Uh-huh.
Kumbe kwa will akaandika majina zangu hapo. Akanipiga picha nikiwa katoto kadogo. Pap, wakaweka kwa will na wakafinya kidole yangu hapo. Sasa vile nilifika tu 18 years.
Uh-huh.
Wakaniambia, wapi mwenye hii plot? Ati ni huyu mjukuu wake. Anaitwa nani, mzee wa kofia? Finya hapa, sign here, sign here and here. Nikapewa hii nyumba.
Na uliangukia.
So, ni hii plot yote ni yangu.
Hata naona nafasi ni kubwa mpaka naweza jenga kibanda changu hapa.
Hapa sasa unaweza panda mahindi. Alafu in case labda mimi na wewe tufanikiwe, tununue gari.
Eh. Uh-huh.
Tunazipark tu hapa. Unaona park yako hapa, yangu hapa.
Okay. Una nyumba poa sana, nimeipenda.
Asante.
Hiyo ni poa.
Asante.
Sawa.
Asante.
Sasa juu mimi nataka kuingia ndani nikapumzike, siuende basi ukafungue na mlango ya nyuma, alafu niingie.
Ehe. Everything che unasema nafanya immediately. Kwa sababu we ndio nusu ya moyo wangu.
Si unajua tena?
Wacha nifike nichukue ufunguo.
Haya, harakisha.
Relax hapo baby. I hope usione vibaya.
Haya.
Dakika moja napitia kwa dirisha niruke ndani ndio nichukue ufunguo.
Harakisha basi. Na kungoja eh?
Okay, asante. Saa hii utakamwona.
Usi waste time.
Haya.
Haya.
Ah, Macho mambo.
Poa sana Titi, mambo?
Niko poa. Umepotea?
Niko tu mzee wangu.
Unataka njaa ituue?
Vipi lakini mbona njaa ikuue?
Sasa wewe ndo bosi wetu, ukipotea tutakula wapi?
Usijali Titi, maslahi yako nitaangalia. Unajua wewe ni mtu wangu. Habari ya shule lakini
Shule iko vizuri lakini headmaster tu ndo alibadilishwa.
alibadilishwa. Huyo headmaster hata kwanza alikuwa na utiaji sana. Mmeletewa headmaster mgeni?
Tumeletewa ticha mwingine. Huyo ticha akiamua kukuchapa.
Ah.
Macho, na nimesikia hii nyumba yako inauzwa.
Nyumba yangu inauzwa?
Macho, unauza nyumba na huwezi niambia kama unauza nyumba nitafutie customer.
Titi, nani amekwambia nauza nyumba?
Macho, marafiki wanakanga hivyo Macho.
Imagine siuzi nyumba, nani amekwambia nauza?
Kuna customer huku ndani. Na huyo msichana ako na pesa. Hii nyumba yako ni kama inachukuliwa tu leo.
Inachukuliwa na nani?
Uko sure?
Eh.
Nani anauza nyumba?
Mzee wa kofia.
Ati mzee wa kofia anauza nyumba yangu?
Eh. Si uingie huko ndani.
Kweli?
Eh. Ingia uone na macho.
Nini?
Kabla uingie, shuta hapo 50 ama 100.
Mhm. Ah, wewe ni mtu wangu.
Nikunywe soda.
Wewe siwezi nikakuacha bure. Shika hii 100 hapa. Wewe ni mtu wangu. Si unajua tumetoka mbali.
Aya, asante.
Ah, karibu. Habari yako?
Mzuri.
Ah, na nini imekuleta kwa wenyewe?
Mimi naona nani amekuja kwa wenyewe. Hapa ni kwa mtu mwenye natambua. Unaingiaje kwa geti ya mtu bila wewe kugonga hata mlango, unaingia kienyeji?
Madam, ulihepa rehab ama nini?
Mimi na wewe nani alihepa rehab?
Ha?
Hebu tafadhali tuheshimiane. Mbona una adabu unakuja kienyeji kwa nyumba yenyewe hata kugonga mlango unaingia tu ni kaka.
Ati nini? Unasema sina adabu?
Kabisa huna adabu.
I think uko na kasoro. Kuna nati imekatika kwa kichwa yako.
Acha nikwambie, heshima ni kitu ya bure. Heshimu uheshimike. Endapo unaingia kwa watu bila hodi, nani atakuheshimu? Na hata mimi sikutambui wewe ni nani kwanza.
Madam, hebu hata sijui hata nasema nini, hebu sitaki unipatie pressure tafadhali. Sitaki unipatie pressure.
Wewe ni nani na unaingia kwa wenyewe bila kubisha hodi?
Mtu anaweza bisha kwake.
Kivipi na mwenye hii boma namtambua? Kwanza ukipatwa na mwenye hii boma hapa utajua hujui. Utatimuliwa hapa kama hujijui unaenda wapi.
Ati mwenye boma?
Of course, mwenye hii boma nakuambia mwenye hii boma namtambua.
Hebu sema tena.
Mimi sikutambue kama mwenye hii boma. Hata nashangaa unabwebweka vitu zenye sizielewi.
Unanijua kweli? Unanijua kweli?
Hata sina maana ya kukujua. Na kujua wewe kama mpita njia mwenye umepotea barabara unaingia kwa boma za wenyewe bila ruhusa.
Oh, ama we ni yule mama nimeambiwa anataka kununua hii boma.
Nikuulize, huyo mwenye amekwambia hizo maneno ni nani? Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya mzee wa kofia, na mzee wa kofia ndio mume wangu na ndio mwenye hii boma. Hata nakushangaa sijui unabwebweka nini.
Ati mzee wa kofia amekwambia nini?
Mzee wa kofia ameniambia hii nyumba ni yake na mimi ni mke wake, mimi ni bibi yake, na ndio maana niko hapa. Hata nakushangaa unaongeongea vitu zenye sizielewi.
So ukiangalia vizuri, ukiangalia tu vizuri, unaona mzee kofia anaweza nunua na hiyo koti yake anaweza nunua boma kama hili.
Of course, kwa nini asiweze nunua? Si ana nguvu na anafanya kazi.
Yaani umekorogwa hivyo. Hebu muite huyo mzee kofia, hebu muite.
Mzee wa kofia! Mzee wa kofia, kuna mwizi ameingia hapa, njoo.
Baby Baba Mungu wa mbingu.
Nakwambia toa huyu mtu nje. Sitaki kumuona hapa ndani ya nyumba. Haizi ingia pale kwa geti kiolela olela kuja kunisumbua, na yeye ndiye amefika na anaingia kwa watu bila hata hodi. Inawezekana kweli?
Huyu ni nani?
Yeah?
We, acha
Nakuuliza huyu ni nani?
toa huyu mtu nje, nimekwambia mzee. Huyu mtu simtaki hapa, ananisumbua. Unasumbua nini mzee? Ati mimi ni nani? Mimi ndo mwenye hii nyumba hapa na huyu ndo bwana wangu na hii ploti ni yetu. Acha kutusumbua na kuuliza maswali za kipumbavu.
Mzee wa kofia, unasikia vile anasema?
Hey.
Huyu ni nani umeleta kwa boma yangu?
Bado unazubaa? Hutaki kutoa huyu mtu nje?
Ona, weka sauti chini kidogo, nitakuexplainia baadaye.
Hakuna cha baadaye, nataka saa hivi. Huwezi niambia mtu kama huyu anaingia hapa na ananisumbua na umenileta hapo ukiniambia hii nyumba ni yako. Alafu sasa hivi unataka mbona sikuelewi?
Sitapoteza muda na wewe. Huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wa shangazi yangu. Kuna kitu nilikuwa nataka nimuonyeshe huko nyuma pale karibu na kwa fence.
Umesikia? Umesikia vile amesema?
We, ati nini? Mimi ni mtoto wa shangazi yake. Hajakuambia huyu ni bwanangu?
Basi.
Hapa ni kwangu na huyu ni mume wangu. Aache kukudanganya.
Sikia Katwini.
Fanya hivi.
Hapa imeharibika. Huyu ni mdosi wangu, tafadhali wewe enda tu nitakuexplainia baadaye.
Out.
Huyu ndio mwenye huko.
Ati mdosi.
Out.
We, acha nikwambie, mzee wa kofia, yani ulikuwa unanidanganya nyumba ni yako.
Mimi naishi kwa hii nyumba ya mabati hapo nyuma.
Kila kitu. We, acha kunidanganya.
Nilikwambia ni hiyo nyuma hapo.
Huna hata adabu. Yaani wewe ni watchman wa hii nyumba. Umepewa kama kiateka kuangalia hii boma ya wenyewe.
Enda
Alafu unanidanganya mimi ati hapa ni kwako ndio nijitawale. Alafu saa hii mwenyewe anaingia unaniweka boxi, unanifanya mimi sielewi.
Ina make sense kweli vile unafanya?
Okay, I make sense lakini nitakuexplainia baadaye. I need to explain more further.
Sitaki uniexplainie baadaye. Chenye mimi nataka nikuambie ni hivi, mimi umenikosea sana. Endapo kuna mdosi wako mwenye ni mkubwa kushinda wewe na unanidanganya mimi ati hapa ni kwangu. Mimi wewe ni bibi yangu. Alafu kumbe ni vitu vya ajabu ajabu zenye naziona sizielewi. Umenikera na sijapenda. Sikufurahia vile unafanya.
Usikasirikie, kesho okay, boss.
Nimesema out.
Enda, mdosi amesema uende, enda tu tutaongea baadaye. We enda tu, just go.
Naenda. Lakini ujue wewe, mimi na wewe sidhani kama tutaendelea. Huwezi niambia mambo kama hayo na uje unidanganye kiasi kikubwa hicho. Hivi ndio mnadanganya wasichana wenyewe huku mtaani. Hii nyumba ni yangu. Kumbe nyumba si yako, ni ya mdosi wako. Alafu unadanganya wasichana wenyewe, mnashinda mkizunguka mkiwapatia mamimba mkiwaachanisha. Naenda, lakini dawa yako iko jikoni.
Kwenda kabisa. Mzee Kofia, hii ndio kazi nimekuacha kufanya hapa.
Hapana, nimelima, nimeshalima tayari.
Eh? Yaani nakuacha uchunge boma alafu nabebana na wanawake unaleta hapa.
Makosa tu kuteleza kidogo.
Kwanza nimesikia ripoti yako mingi sana, umeshinda ukileta wanawake kila aina. Eh? Unafikiria sijui?
Na, ni majirani saa zingine wana wivu tu.
Ni
Unajua
wivu gani na ripoti leo nimeambiwa na vile nimeambiwa na nimekuja nikapata ni kweli vile nimeambiwa.
vile wanaona nafanya maendeleo hapa ndani, nalima napanda mboga. Sasa wanaweza kuwa na wivu, hata nimefuga paka kuku.
Fanya hivi. Nilikutoa nyumbani kwa sababu za shida za nyumbani. Watu wa nyumbani waliniambia nikulete hapa. Kwa hivyo kwa leo hii kazi imeisha.
Na yes, unanipea madaraka.
Out. Umenisikia vile nimesema? Out.
Ah, mdosi huwezi kuwa hivyo kwani ai.
Kazi imeisha. Nimesema out.
Kuteleza tu kidogo, makosa tu kidogo, please
Tafadhali tusumbuane. Out.
hiyo si vizuri mdosi. Kwani hiki kitu kidogo tu kuteleza kidogo na unafuta mtu kazi kama hiyo.
Nimesema out. Nje.
Sasa nitaenda na miguu, watu waniona naingia kwa boma na miguu tu kama nimekanyaga chini.
Sitaki kujua. Tembea, tembea na mguu. Tembea, tembea, tembea.
Ndio nole za Mungu anabikele.
Kwenda.
Hii sio mzuri ni.
My friend, bado unataka hebu toka nje, toka. Nimesema toka.
Hii ni traffic hii kuchukua watu vibaya.
Toka. Toka, nimesema toka bwana, toka. Enda report hata traffic police kama unataka.
Kwani una makosa gani? Hii ni trafficking, hiyo si mzuri.
Kwenda kabisa. Kwenda, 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 kwenda.